Mtazamaji wa Tmedia One, channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo hususani kwenye masuala ya mpira wa miguu pamoja na masumbwi, nikimaanisha ngumi. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni na hapa nipo kukupa simulizi fupi ya mchezaji ambaye aliweza kukiwasha sana akiwa kule katika viunga au marashi ya Kizanzibari paka timu za hapa Bongo, na maanisha Dar es Salaam, kuweza kumuona na kuweza kumsajili. Huyu si mwingine bali ni kiungo ambaye amejizolea jina maarufu sana katika ligi yetu hii ya NBC Premier League. Huyu ni Feisal Salum Feitoto, kiungo wa kiutu, mbunifu na wa karne. Jina lake kamili ni Feisal Salum Abdallah. Jina la utani huwa wanapenda kumuita Feitoto. Alizaliwa Zanzibar, Tanzania mnamo tarehe 11 Januari mwaka 1998. Anacheza kiungo wa kati, pia ni kiungo mshambuliaji, na timu ambayo anaichezea hivi sasa ni Azam na timu yake ya zamani ni Young African. Timu ya taifa anayotumikia ni Taifa Stars, kutoka mtaa wa Fuoni hadi viwanja vikubwa Afrika. Huyo ndio Feitoto bwana. Feitoto alianza safari yake ya soka akiwa mtaani Zanzibar, akikimbiza ndoto zake kwenye viwanja vya mchanga. Hakuwa na miujiza zaidi ya vipaji, bidii na moyo wa kupambana. Aliibukia Kisiwa Stars kabla ya kuvuka bahari kujiunga na Young Africa mwaka wa 2018. Nyota huyu aliweza kuonekana na kuangaza zaidi na kutambulika alipofika katika klabu ya Yanga African. Katika jezi ya Yanga, Feisal aliwafanya mashabiki wapige kelele uwanjani kwa pasi, dribbles na mabao ya mbali. Alipachika magoli muhimu kwenye mechi za watani wa jadi, nikimaanisha dhidi ya Simba Sis pamoja na Azam, jambo lililompa heshima kubwa uwanja mzima ukipiga kelele. Feitoto ni zaidi ya kiungo, mwana taifa asiyechuja, nikimaanisha katika timu ya Taifa Stars Feisal ni injini ya kati. Alicheza mechi za AFCON na kufunga mabao ya kusisimua akiwa sehemu ya kizazi kipya kwa wachezaji wanaoleta matumaini. Kitu cha kipekee kwa mitandao ya kijamii, staili yake ya uchezaji, anacheza kwa akili, haraka na mbinu kama Modric wa Bongo. Muonekano wake ni smart, humble na mwenye mvuto kwa mashabiki, husambazwa sana mitandaoni. Maneno ya Feitoto: kama unataka kufika mbali, usiwe mtu wa maneno, fanya kazi na uamini mchakato. Huyo ndo Feitoto akisema hivyo, akiamini kwamba kufika mbali ni lazima uonyeshe na sio upige porojo. Baada ya mvutano na klabu yake ya Yanga kuhusu mkataba, Feitoto alijiunga na Azam FC kwa dau nono. Akiwa Azam anaendelea kuwa mchezaji tegemeo na mfano kwa vijana wengi. Feitoto ni zaidi ya mchezaji, kwani ni taswira ya ndoto inayowezekana, kijana wa mtaani aliyegeuka kuwa kiungo hatari barani Afrika. Feitoto ni kiungo mzawa, mpira ni akili si nguvu, kiungo mbunifu wa Azam na Zanzibar, Dar es Salaam. Wengine hupiga pasi, ila Feitoto hupiga pasi za maamuzi, yani akili mbele, mpira nyuma. Pia utulivu ni tabia ya kibingwa. Feitoto ni mpole nje ya uwanja, lakini hatari akiwa kazini. Wenyewe hupenda kumuita Failasufi. Unajua maana ya failasufi? Basi tukutane katika kipindi kijacho, na hii ni simulizi fupi na nzuri ya Feisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye alichezea katika klabu ya Yanga na kuhamia katika klabu ya Lambalamba pale nchini Chamanzi, nikimaanisha Azam. Pia anahusishwa na klabu ya Simba. Huyu ndiyo Feitoto, kiungo bakora, kiungo mshambuliaji. Asante.